Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tunafahamu ya kwamba Tausi amefanikiwa kupata mtoto eh? Ya, ni moja kati ya habari njema zaidi ambazo zimejitokeza kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii, na karibia kila mmoja alikuwa na furaha kubwa sana kwa kile ambacho kimejitokeza. Nakumbuka mimi mwenyewe HAS_BILLION nilipata airtime ya kuweza kuwarushia live kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia exclusive interview ambayo nilifanya na Tausi siku ya jana, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo niliwafikishia mapema sana. Kama hujapata ile video kuisikiliza, unaweza ukapeluzi kwenye hizi video ambazo unaziangalia kama uko YouTube, lakini pia kama uko Instagram unaweza ukaangalia kwa kutumia link ambayo tumeiweka kwenye hii account yetu ya Instagram ambayo tunatumia jina la HB_HAS_BILLION ili ukaweze kumsikiliza Tausi mwenyewe akiwa anaongea. Sasa leo nimepata exclusive interview na dada wa Tausi mwenyewe ambaye ndiye anayehangaika na Tausi kuhakikisha kwamba afya ya Tausi inakuwa vema kabisa. Lakini kikubwa zaidi ambacho nitamani niwaambie ni kwamba Tausi tunafahamu ya kwamba amefanikiwa kujifungua mtoto eh? Lakini pia tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya warembo ambao kila mmoja anatamani kusikiliza exclusive interview na yeye, na HAS_BILLION pia natamani pia nipate exclusive niweze kuwasogezea, kwa sababu amegeuka na kuwa mtu ambaye ana motivate na kuinspire watu wengine kwa kile kitendo ambacho Tausi amefanikiwa kukipata. Leo naomba niwasogezee hii exclusive interview ambao tumebahatika pia kuzungumza na dadake dakika chache sana ambazo zimepita, na ameweza kunieleza mambo mengi kuhusiana na hali ya Tausi, lakini pia namna ambavyo amejipatia mtoto, lakini pia sababu za yeye kuendelea kukaa hospitalini mpaka muda na majira kama haya. Naomba tuungane pamoja twende tukasikilize kile ambacho dadake anakizungumza.
Yeah, hello Tausi.
Mi dada yake.
Ah, okay. Anaendeleaje yeye?
Ah, kidogo sasa.
Ameshatoka hospitali?
Hapana, bado.
Bado hajatoka.
Eh.
Eh bwana, maana niliongea naye juzi akawa ameniambia Mwenyezi Mungu akijalia basi Jumapili angetoka. Sema Jumapili nilikuwa niko busy sana nikashindwa kumpigia.
Hajatoka bado.
Ah, okay. Nini shida? Mbona unaongea kama huna amani?
Hapana.
Eh,
Hamna tatizo.
hakuna tatizo.
Eh.
Na vipi utaratibu labda wa kuweza kutoka hapo, anaweza akatoka lini? Kwa namna ambavyo unaambiwa hapo.
Hapa tunamsubiri dokta leo apite.
Ah, leo. Kwa hiyo kuna uwezekano pia leo akatoka.
Eh. Sina uhakika kama ni leo, lakini akipita dokta ndo tutajua kama anatoka lini.
Aisee, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie. Natamani nitakupigia baadaye pia ili nifahamu kama atawapa majibu gani, kwa sababu tulimwahidi kwamba tutakuja nyumbani hapo.
Ah.
Vipi lakini, sasa amejifungua salama dadangu?
Operation.
Amejifungua kwa operation.
Mm.
Yeah, okay, da aisee, da nauma. Okay, basi hamna tatizo, lakini najua tu mambo mengine yote yako vizuri.
Nikiona wewe mwambie nani alipiga.
Nimwambie HAS_BILLION wa HBTV alipiga simu.
Ah.
Kwa hiyo nitamani nifahamu hivyo sababu nilimwahidi kwamba tutakuja nyumbani ili tuzungumze naye pia, lakini pia tumuone anko wetu.
Hamna shida, nitamwelekeza.
Vipi? Okay, sawa. Vipi afya ya mtoto lakini?
Anaendelea vizuri.
Yeye hana tatizo.
Mm.
Hilo ni jambo la msingi zaidi, maana nilitamani nifahamu pia hilo. Ulivyoniambia amejifungua kwa operation nilikuwa nimeshtuka kidogo.
Eh?
Ulivyokuwa umeniambia kwamba amejifungua kwa operation nilikuwa nimeshtuka kwa sababu hakuniambia pia. Japo alikuwa naongea naye, alikuwa anaonekana kabisa ana amani, alikuwa hana tatizo kwa namna ambavyo nilikuwa naongea naye.
Ah. Mm. Ah. Sawa.
Haya basi, hakuna tatizo. Mimi nitajitahidi nifike huko ili mambo mengine yaendelee.
Haya, poa.
Okay, nikutakia wakati mwema.
Nao pia.
Haya.
HAS_BILLION mwana HBTV pia asante kwa kuwa sehemu ya sisi. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakufikisha karibu na dunia zaidi kwa kukusogezea update ambazo zinakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba nikusisitize, make sure kwamba umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi tu ambazo tutakuwa tunaziweka hewani 24/7. About.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.